Ama vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri.
2 0 is 20 divided by 4 is 5.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto baada ya jana misukosuko, nikisema nikae ama nimechoka
5 times 2 is equal to 10. 10 times.
Mboka.
nileteana.
Mboka.
Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata.
Naona mahesabu kidogo.
Nakumbuka kidogo mambo ya zamani hapa.
Sawa. Nimekuletea chakula hiki. Hakikisha unakula unashiba. Sawa mkaka mzuri? Unadua nini? Au unataka chakula wewe nakuletea Karo peke yake? Kula bwana. Sawa.
Nyota usiku zimenipa mwanga, kimya chenye sauti kinaniita kwa mbali. Nyota usiku, moyo wangu unaruka.
Spora. Hivi unavyoishi na dada yako humu ndani, hautaweza kufanikiwa my dear. Unatakiwa ujitambue kuanzia sasa ili uishi vizuri na dada yako. Tofauti na hapo utapoteza thamani humu ndani.
Rebecca.
Naomba leo unisikilize mimi na unielewe. Hakuna hata mtu mmoja anayependezwa na tabia zako humu ndani. Unaniona mimi? Na utu uzima wangu huu. Hata siku moja sijawahi kumdharau mtu ambaye amenizidi umri au anayenitunza. Kwa nini unafanya hivyo? Unatakiwa umheshimu dada yako kuanzia leo.
Sasa nimeshakuelewa. Wameshakuingiza kwenye mfumo wa 442. Yaani mnashuka wote, mnapanda wote. Mmeamua kukabia kwa juu. Nisikize kwa makini. Hata muungane wote, hakuna kunibadilisha mimi Spora.
Ndio maana nilishindwa kuconnect wewe na madili ya pesa. Hivi Spora, unakumbuka zamani ulikuwa una uwezo wa kuingia na kutoka humu ndani wakati wowote ule ambao wewe unataka. Lakini sasa hivi kutoka tu pale getini mpaka dada yako aseme. Sasa kama unashindwa kupretend mbele ya dada yako, utawezana na mabosi zangu mimi kweli wewe? Nisikilize binti. Naomba zima hisia, washa akili. Tizame kwanza.
Nyota usiku zimenipa mwanga, kimya chenye sauti kinaniita kwa mbali.
Hivi dada, kweli kabisa tumekosa dawa ya kumrekebisha Spora? Mbona kama unamdekeza hivi?
Wewe unataka nifanye nini?
Hapana dada, mimi nimeongea kwa upendo tu, wala sikuwa na ubaya wowote ule. Pia nimegundua nimekosea, naomba unisamehe.
Wala usijali. Karo, wewe unatambua kila adhabu nimempa. Nimemtishia, nimempiga, nimefanya kila njia, lakini habadiliki. Sasa njia pekee iliyobaki ni kumfukuza. Wewe uko tayari nimfukuze?
Hapana dada, lakini
Lakini nini? Karo, toka nje, nataka nipumzike.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu.
Toka!
Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu, lakini nyuma ya tabasamu lako Kulikuwa na maumivu niliyokuwa siyajui.
Mapenzi ni asali, mapenzi ni sukari, mapenzi ni matamu usisikie.
Mume wangu, kula basi. Si unajua usiku huu una kazi nzito ya kufanya.
Ukipenda haujali, chochote unakubali, ili mradi baby afurahie. Jamaa kupendwa raha, kupendwa raha. Jamaa kupendwa tamu utamu, kupendwa raha.
Mbona kama umenipania mke wangu?
Si unajua mume wangu kwamba sina mtu mwingine isipokuwa wewe. I wish hata kwako ningekuwa niko mwenyewe, lakini sasa wewe kila kona doni kizito.
Mbona sasa unataka kuharibu furaha yetu? Ina maana mimi sio mwaminifu kwako? Mimi ni mwingi wa wanawake? Hayo ni maneno ya watu tu mtaani, unataka kutuharibia ndoa yetu. Lakini pia wakati mwingine unatakiwa utambue kwamba mimi ni mtu mkubwa. Wakati mwingine kusemwa ni kawaida tu.
Ah, mume wangu, huko umefika mbali sana. Mimi nilikuwa nakutania tu, lakini sina mashaka yoyote na wewe, ninakuamini sana. Lakini pia unajua kwamba hatujapata muda mwingi wa kuwa pamoja. Na mimi nimemiss kumbatio lako, so nataka siku hii tuweze kuwa pamoja.
Wow. Twende basi ndani tukapumzike.
Unaweza kutangulia. Nataka kuweka kila kitu sawa and then nitakuja.
Ah, Vivi. Nzio gari ishawaka hapa bwana. Twende ndani.
Okay. Basi twende.
Jamaa kupendwa tamu utamu, kupendwa raha. Kumbe kupendwa raha, kupendwa raha. Kumbe kupendwa tamu utamu.
Kula lazima, kuoga hiari. Kama sijaoga niache na ukurutu wangu, shida nini? Ah. Alipika msosi aliyepika huyu. Tayari sana hii. Ah. We Karo, unafanya nini muda usiku wewe? Bosi akituona hapa itatafsirika vizuri. Rudi ndani tafadhali. Wewe
Siendi leo mpaka uniambie kwa nini unautesa moyo wangu. Kwa nini unaidhulumu nafsi yangu Mboka?
Mimi natesa moyo wako? Sikuelewi. Umepatwa na nini we mwanamke wewe? Eh?
Kwa nini umepokea chakula kutoka kwa Rebeka? Tena unakula, unakenua kabisa, unafurahi. Mimi leo sio wa maana kwako, si ndio?
We hauna maana kwangu. Mimi sijui kitu. Kwa nini Rebeka kaniletea chakula hapa? Wewe Karo una nafasi nzuri ya kujua kuliko mimi. Ninyi ndio mnaokaa huko ndani. Sasa mimi najua nini? Ah. Jamani.
Hujui, si ndio? Hufahamu. Mboka, nikikuchukia hii nyumba utaiona chungu. Utaondoka humu ndani Mboka.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu. Lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa na maumivu niliyokuwa siyajui.
We Karo, we Karo. Hey. Aya.
Tuliahidiana mbele za Mungu, tukasema hakuna kitakacho tu.
Hello Patricia. Sina mazungumzo marefu. Ninakuelekeza nilipo na unapaswa uje. Si ombi bali ni lazima. Ni amri.
Rafiki yangu Jack, kwani tumegombana? Mimi sijakataa kukulipa pesa zako na najua ni haki yako. Nipo kwenye mchakato wa kutekeleza hilo. Ondoa shaka kipenzi.
Mchakato? What is mchakato? Nataka uje unielezee maelezo yaliyonyooka.
Hakuna tatizo Jack. Utanielekeza upo wapi, nitakuja. Mimi sio mtu wa fujo, unanijua vizuri. Kila kitu kitakaa sawa. By the way, you are my good friend. Hatuwezi kushindwana my dear.
Acha kung'ata na kupuliza wewe. Sihitaji ngojera zako. Nahitaji pesa. Hivi ninavyoongea na wewe now.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto, baada ya jana misukosuko. Nikisema nikae ama nimechoka, taniletea nani? Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata, wanasahau kesho imefichwa, kesho ni fumbo, wanasahau inahangaika mikono
Ah, mrembo. Kumbe naona kama mitaa hii eh? Sijakuona siku nyingi sana. Hivi unanikumbuka kweli?
bila nyundo haitimii.
Yeah, nakukumbuka. Unasemaje?
Toka siku ile nilipokuona kwa Mangi pale, moyo wangu uliukosha sana. Isivyo bahati sijakuona tena. Nimefurahi sana leo nimekuona kwa mara nyingine.
Hivi, unakumbuka last time nilikwambia nini? In case umesahau nikukumbushe tu because next time sitapata tena muda wa kuzungumza na wewe. Nilikwambia tafuta pesa kwanza, alafu uache kunuka kibeberu. Mwanamke mrembo kama mimi tunahitaji matunzo. Sijui tumeelewana?
Kukutunza mimi naweza. Wewe nipe nafasi uone maajabu yangu. Na kwa kukuonyesha kwamba niko serious, naomba namba yako kwa shilingi 50,000.
50,000? Haya, taja namba yako.
06 89 12 23 46 13. Siache kunipigia.
Mke wangu, kumbe uko hapa bwana.
Ndio mume wangu. Naona ndio umetoka kuamka. Maana sikutaka kukusumbua kabisa baada ya kulala kwa uchovu kwa kazi nzuri uliyoifanya usiku wa jana.
Wacha we. Utaniua mke wangu. Siku zote ulikuwa wapi kunipa vitu vitamu kama hivi?
Wewe ndio huwa unakosa muda. Kwa hiyo sio kosa langu. Muda mwingi unatumia ukiwa uko nje na misele yako. Unasahau kabisa kama nyumbani kwako umemwacha malkia wako.
Kumbe nakosa vitu vizuri namna hii. Kuanzia leo nitakuwa nashinda hapa nyumbani. Na leo sitoki. Hivyo kaniandalia supu tutashinda wote. Kwa hivyo bwana.
Jamaa kupendwa tamu utamu, kupendwa raha, kumbe kupendwa raha, kupendwa raha.
Wewe, babako kama apokei simu, hebu achana naye. You will never know. Yuko mbali na simu. Alafu isitoshe, wewe si unajua kama yule ni mume wa mtu. Sasa sio vizuri kumpigia pigia simu kila wakati.
Mme wa mtu ndo nini sasa?
Maji ukishavulia nguo sharti yaoge. Naishije? Nakula nini? Hivi wewe Lukoli, unajisikiaje mtu mimi kunichukulia poa? Mbona akinihitaji mimi ananipata kwa wakati?
Nakuelewa rafiki yangu. Tumia akili zaidi, usitumie hisia. Eh? Hivi unakoelekea unajua utampoteza Doni Kizito. Sasa sijui utaishije.
Huyo Doni Kizito apokei simu, hajibu meseji. Sasa mimi namfuata huko huko nyumbani kwake, siogopi kitu.
Hey. Hivi kumbe we ni mjinga sijapata kuona. Unamfuata kwake? Hivi umerogwa wewe? Utakuja kumwagiwa tindikali wewe.
Tindikali amwagie nani? Nisikilize, kabla ya kunimwagia nitamwagia yeye. Napenda shari kuliko shwari. Huyu Doni Kizito nataka nimuonyeshe mimi ndo Rosemary kisiki cha mpingo.
Amekuwaje sasa? Mbona amebadilika? Nini kimemfika? Imekuwaje? Amekuwaje? Nauliza mwenzenu.
Naona Rosemary anapiga. Pokea simu.
Hello. Oh, Rosemary. Niko nyumbani bwana. Niko na mke wangu hapa. Acha kunisumbua bwana, niko na mke wangu. Tuingie bwana mrefu hapa unajua. Kana haya hapa sasa simu zinapigwa pigwa tu. Lakini hamna shida mke wangu.
Sawa, hamna shida.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto.
Mimi ndo mteja nambari moja. Wakongo wanasema mteja nambari moja. I'm so happy today. I'm so happy. I'm so happy today. I'm so happy. I'm so happy to see you once again. Malkia. Vipi hali yako Shamsa?
Mimi niko salama kweli, nakuona uko happy. Imekuwaje leo asubuhi asubuhi yote kwangu? Maana ninavyojua mimi Madam Patricia hataki kabisa utoke.
Ni kweli kabisa. Lakini usisahau mimi ni mwanaume rijali. Sometimes nahitaji uhuru, nitoke nje, nioshe oshe macho, nitoe matongo tongo, manake kufagia fagia muda wote macho yanakuwa hayaoni. Nikitoka kama hivi nakutana na watoto wazuri kama Shamsa. Ungekuwa mbinguni, wewe upo kwenye kundi la malaika wale wanasifu na kuabudu namna hii. Furaha kutazama Shamsa, mtoto mzuri wewe.
Mboka. Ni kweli, na ndio maana siku ile alipotuona mimi na yeye tunaongea alikasirika sana. Nikajiuliza kuna ubaya gani mimi na wewe kusalimiana? Eh? Au unapoa kwa bosi?
Eh?
Usije ukawa unakula bosi kubwa, na ndio maana na wivu sana na wewe.
Patricia, uko sawa kweli? Una uhakika hii safari yako ni salama kabisa? Una shida gani rafiki yangu? Ha? Maana yani hizi siku mbili tatu mimi nimekuwa sikuelewelewi, yani naona upo upo tu.
Mimi niko sawa kabisa, wala hata usijali. Yaani kama ningekuwa na shida yoyote, basi ningeshakwambia my dear. Mbaki salama.
La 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 la.
Shikamoo dada zangu.
Marahaba Spora.
La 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 la.
Patricia. Uende salama, lakini unatakiwa kukumbuka kwamba mimi ni rafiki yako wa muda mrefu sana na ninakujua wewe vizuri. Mimi najua kuna shida, kuna kitu kinakusumbua, lakini hutaki kuniambia. Na ukweli wote unao.
Tutazungumza baadaye.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto baada ya jana misukosuko.
Mboka! Mboka!
Nikae kama nimechoka taniletea nani?
Spola. Mboka yuko wapi?
Sijamwona muda mrefu kiasi. But don't worry sister. Shida si ni kufungulia geti tu.
Bila nyundo haitimii. Wakumbushie kuishi na watu vizuri, usiwe kiburi, maana atakayekuzika umjui. Kuna masikana vuli, utahitaji mwamvuli. Sitengeneze madui wewe. Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu.
Spola, ni wewe kweli? Asante Mungu. Yaani sijui kwa nini wewe ufundi wako ni wa kusuasua. Natoka tu nyumbani gari imeniharibikia. Kwani wewe una shida gani? Yaani hapa nilipo namsubiri meneja aniletee gari nyingine. Hivi kweli wewe ni wa kunifanyia mimi hivyo? Siko mbali mimi, nipo karibu na mtaani kwangu. Yaani nipo nyumbani kabisa na ni karibu. I say, yaani safari hii tutazinguana. Naomba hilo gari litengenezwe vizuri.
Wewe Shamsa, wewe bwana, mambo yako wewe. Eh? Sikiliza, hakuna kitu kama hicho na haiwezekani. Mimi Mboka kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Madam Patricia. Inawezekana vipi? Mbingu na ardhi. Eh? Anyway, watu achana hayo. Kuna kaela hapa. 5,000 hii. Shika buku 5 hii. Sasa hii bwana nataka nimtumie baba yangu, apate angalau dawa. Unajua mzee wangu anasumbuliwa na maradhi muda mrefu sana, kwa hiyo angalau msaidie hiyo jamani.
Oh, pole sana Mboka. Lakini 5,000? 5,000 mbona ni hela ndogo sana, haiwezi kutosha.
Shamsa, hakuna hela ndogo, inategemea inatoka kwa nani. Wakati wewe unasema hiyo 5,000 ni ndogo, kuna mtu anaitafuta hiyo kwa mwezi mzima. Mimi ndio uwezo wangu, nifanye nini? Niibe?
Ah, samahani sana Mboka. Sikuwa na nia mbaya wala sijamaanisha vibaya. Mimi nitakuongezea 45,000. Yeah, ili tumtumie baba 50,000, mimi naona ndio itatosha. Aende hospitali na aweze kununua na chakula.
Ah. Bwana, mimi sipendi mambo ya utani bwana. Shamsa, wewe utani wako ni mbaya sana bwana. Mimi sipendi namna hiyo. Unafanya nini?
Fanya muamala.
Ah.
Weka na
Ah. Mimi sipendi utani bwana.
Mboka.
Ah, we.
Mboka.
Sitengeneze madui wewe. Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana